Naam, habari za hivi punde kutoka Mashariki ya Kati. Tunaambiwa kwamba wabunge wa Uingereza wametoa mwito wa kushtakiwa na kupandishwa kizimbani Benjamin Netanyahu, waziri katika utawala wa Israeli, kutokana na kutenda jinai za kivita katika ukanda wa Gaza. Wanasema wabunge wa Uingereza wamekosoa kuendelea mashambulizi katika utawala wa Israeli katika ukanda wa Gaza na kutoa mwito wa kuachiliwa huru mara moja Hassan Abu Safia, mkurugenzi mkuu katika hospitali ya Kamal Adwan katika ukanda huo. John McDonnell, mbunge wa kujitegemea katika bunge la Uingereza, amekosoa vikali kabisa misimamo dhaifu ya serikali ya Uingereza, hususani jinai za Israeli, na kusema kwamba kukemea kwa kulaani tu jinai hizi za Israeli pasi kuchukuliwa hatua za kusitishwa vita ni jambo ambalo halitoshi. Mbunge huyo wa kujitegemea wa bunge la Uingereza amemkosoa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu pamoja na maafisa wengine katika utawala huo na kuongeza kuwa Israeli ni utawala wa kivita ambao unashambulia kwa mabomu hospitali na kuwakamata madaktari pamoja na wahudumu wa afya, kuua watoto na kuwaua wakimbizi katika maeneo ambayo yanatambulika kuwa ni ya amani. Mwezi wa Novemba mwaka wa jana, anakuambia mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC ilitoa hati ya kukamatwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu pamoja na Yoav Gallant baada ya kuwafungulia mashtaka ya kutenda jinai za kivita pamoja na jinai dhidi ya binadamu huko Gaza, ambako utawala wa Israeli umekuwa ukiendesha vita na kufanya mauaji ya kimbali tangu mwezi Oktoba mwaka wa 2023. Huko huko Mashariki ya Kati tunaambiwa kwamba Walibya wamekasirishwa na hatua za kutaka kuanzishwa uhusiano wa kawaida pamoja na Israeli. Kufichuliwa maelezo ya kina zaidi ya kikao cha waziri wa zamani katika mashauri ya kigeni ya Libya pamoja na mwenzake katika utawala wa Israeli kumeibua wimbi la maandamano nchini Libya. Tripoli, mji mkuu wa Libya, umeshuhudia maandamano makubwa baada ya matamshi ya waziri wa zamani wa mambo ya kigeni wa nchi hiyo, anakuambia kuhusiana na kuhusika waziri mkuu katika serikali ya umoja wa kitaifa katika suala la kufanyika mkutano kati ya waziri huyo pamoja na waziri wa zamani katika halmashauri ya kigeni ya Israeli. Wanasema baada ya kufichuliwa taarifa kwamba waziri mkuu katika serikali ya umoja wa kitaifa alihusika na suala hilo, wananchi wa Libya wamekasirishwa mno na kitendo hicho na kutaka kuanzisha uhusiano wa kawaida katika utawala wa Israeli. Aidha, wananchi wenye hasira wa Libya wamechoma moto bendera za Israeli na kulaani kitendo chochote cha kuwa karibu na utawala huo. Waandamanaji hao wameitaka serikali ya Libya kujiuzulu na kusisitiza kwamba serikali ya nchi hiyo haitatambua kwa kosa na uhalifu suala la kuwa na mahusiano na Israeli. Najali Masholi, waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Libya, mwaka wa 2023 alilazimika kukimbilia nchini Uturuki baada ya mkuu wa serikali ya umoja wa kitaifa wa Libya kumsimamisha kazi kwa kosa la kuonana na waziri wa mambo ya nje katika utawala wa Israeli. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalie taarifa nyingine, na sasa hivi inatupeleka mpaka pale Venezuela ambapo tunaambiwa kwamba Maduro kuapishwa kwa muhula wa tatu madarakani. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro anaapishwa leo hii kwa muhula wa tatu kwa miaka 6, hatua ambayo inazua utata kufuatia uchaguzi wa Julai 2024 ambao umegubikwa na madai ya udanganyifu. Wanasema kuapishwa kwa Maduro kumegubikwa na maandamano, kutekwa na kuachiwa huru kwa kiongozi wa upinzani Maria Corina. Anakuambia mchakato ambaye ndiye kiongozi mashuhuri kabisa wa upinzani ambaye alizuiliwa asishiriki uchaguzi wa mwaka wa 2024 amejitokeza hadharani kwa mara ya kwanza siku ya jana tangu alipokwenda mafichoni mwezi Agosti mwaka uliopita. Vyama vya upinzani nchini Venezuela pamoja na wafuasi wao walifanya maandamano kote nchini jana Alhamisi katika jitihada za dakika za lala salama kabisa kumshindikiza Rais Maduro siku moja tu kabla ya kuapishwa kwa muhula wa tatu madarakani.
Marekani imetaka udhalilishaji pamoja na mateso ambao wanafanyiwa viongozi wa upinzani wa Venezuela pamoja na Rais Maduro pamoja na washirika wake yakome. Msemaji wa ikulu wa Marekani amesema katika taarifa kwamba Marekani inaendelea kulaani waziwazi kabisa hatua za Maduro pamoja na washirika wake kuitisha upinzani wa kidemokrasia wa Venezuela, muda mfupi tu baada ya vuguvugu la Machado kusema kwamba alikuwa ameachiliwa huru baada ya kuzuiliwa kwa muda mfupi. Rais mteule wa Marekani Donald Trump amewatetea watu ambao wanashiriki maandamano ya kumpinga Rais Maduro, akisema katika taarifa ambayo ameituma katika mtandao wake wa kijamii wa Truth Social kwamba wapigania uhuru hao wa Venezuela hawatakiwi kudhuriwa. Wamekwambia kwamba kutekwa kwa Machado kumeibua ukosoaji ulimwenguni kote, huku serikali ya Colombia ikielezea wasiwasi wake mkubwa na imepinga kabisa ongezeko la uzito wa ripoti za matukio ya kiukwaji wa haki za kibinadamu ambayo yanaendelea Venezuela kuelekea kuapishwa kwa Maduro. Wanasema wizara ya mambo ya nje ya Spain imesema katika taarifa yake inalaani vikali kukamatwa kwa Machado, ikisema kwamba uadilifu wa kimwili pamoja na uhuru wa kujieleza na kuandamana hususani kwa viongozi wa vyama vya kisiasa lazima ulindwe. Rais wa Argentina pia katika upande wake amekosoa kukamatwa kwa Machado na kuelezea wasiwasi wake kwa shambulizi hilo la kihalifu ambalo limefanywa na utawala huo wa Maduro. Ofisi ya Rais Milei ilisema kwamba Machado alikamatwa wakati aliposhiriki maandamano halali katika operesheni ya kidikteta mbaya kabisa katika historia, ambapo anakwambia watawala katika utawala wa Maduro wamewashambulia kwa risasi walinzi wa Machado na kumteka nyara mbele ya maelfu ya waandamanaji. Marekani imekanusha madai ya maafisa wa Venezuela kwamba inapanga kumpindua Rais Maduro kabla ya kuapishwa kwa muhula wa tatu kama rais wa Venezuela. Maafisa wa Venezuela wamedai kuwa maafisa waandamizi wa vyeo vya juu kabisa pamoja na shirika la upelelezi la Marekani FBI pamoja na maafisa wa jeshi la Marekani ni miongoni mwa mamluki 7 ambao wamekamatwa siku ya Jumanne wiki hii. Msemaji kutoka katika wizara ya mambo ya nje ya Marekani amesema kwamba madai yoyote ya Marekani kuhusika katika njama ya kumpindua Maduro ni uongo kabisa. Umoja wa Mataifa umeelezea wasiwasi wake kuhusu ukamataji wa kiholela wa wapinzani nchini humo kabla ya kuapishwa kwa Maduro. Mkuu wa umoja huo ambaye anashughulikia masuala ya haki Volker Turk amesema kwamba ana wasiwasi mkubwa kuhusu ukamataji huo na kutishwa kwa wapinzani, akisema sasa ni wakati wa kupunguza hali ya wasiwasi pamoja na kitisho na machafuko zaidi, na kwamba mdahalo ni muhimu zaidi.